Ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, MINUSMA, umeamua kuondoka mapema nchini humo kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama. Katika taarifa kwenye mtandao wa X ambayo zamani ilijulikana kama Twitter, ujumbe huo ulizitaka pande zote zinazohusika kujiepusha na vitendo vyovyote vinavyoweza kutatiza shughuli hiyo. Lakini baadaye ulisema kuwa msafara wake wa kuondoka ulishambuliwa mara mbili na watu watatu waliojeruhiwa walihamishiwa hadi Timbuktu kwa matibabu. Umoja wa Mataifa pia ulibainisha kuwa mashambulizi dhidi ya walinda amani huenda yakajumuisha uhalifu wa kivita chini ya sheria za kimataifa. Hayo yanajiri baada ya jeshi la Mali FAMA kusema kuwa wanajeshi wake 7 wameuawa na wengine 8 kujeruhiwa katika mapigano na waasi wa zamani chini ya uratibu wa harakati za Azawad CMA. Katika taarifa yake, wanajeshi wa Mali pia walisema jeshi lake liliwaua waasi 28 na kuchukua udhibiti wa Ber kama sehemu ya uhamisho wa maeneo yaliyokaliwa na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa. Taarifa hiyo haikutaja waasi wa zamani wanaolishtumu jeshi la Mali kwa kutaka kushika nyadhifa za MINUSMA katika maeneo yanayodhibitiwa na CMA kinyume na makubaliano ya amani ya Algiers ya Mei 2014. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Wina Marawiti.